Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji unayetufuatilia kupitia ABUU JDAWI Online TV pamoja na Zainab Online TV. Leo tupo Igombe Kabangaja huku kwa wavuvi. Tumekuja kuangalia mandhari yalivyo, lakini pia kukuletea stori nyingi kutoka huku Kabangaja. Kuna stori nyingi sana, na hapa tumekutana na moja kati ya wavuvi, na kwenye huu mtumbwi ambao tumekaa ni mtumbwi wake, na atatueleza shughuli zake, alianzaje shughuli za uvuvi, changamoto alizokutana nazo, visa, mikasa, pia kupita kwenye milima na mabonde. Unashangaa kwenye maji, lakini kwenye maji pia kuna milima na mabonde bwana. Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako?
Nzuri nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Abdul Saidi.
Abdul Said.
Naam.
Sawa, tukianzia hapa kwenye shughuli zako za uvuvi, ulianza mwaka gani?
Naam. Muda mrefu nilianza toka mwaka 95.
Ulianzia wapi? Kwenye kisiwa hichi cha Kabangaja ama?
Nilianzia hapa hapa Kabangaja. Mpaka dakika hii bado niko hapa hapa Kabangaja.
Kwa hiyo hujawahi kutoka labda kwenda maeneo mengine?
Nilishawahi kutoka lakini sikai muda mrefu, ni baada ya siku chache narudi hapa hapa.
Ambacho kinakupeleka sehemu nyingine ni kwenda kupata experience ama uzoefu sehemu nyingine, ili ukija huku ujue unaanzia wapi, ama kilichokupeleka sehemu nyingine ni kitu gani?
Baada ya kusikia dagaa wengi wanapatikana maeneo ya visiwani, nakimbia kwenda kuangalia labda maslahi kama nitaweza nikafanikiwa. Lakini nikikaa kule nikisikia kwamba dagaa zikikata kule, nikisikia kama nyumbani wanapata, narudi nyumbani. Kwa hiyo ni sehemu ambayo pia nishaizoea. Halafu la msingi ni maeneo ambayo nishazoea, najua samaki asilimia nyingi wanachezea sehemu gani. Kwa hiyo kwa hapa hapa nyumbani mimi najua kwamba ni mzoefu, najua para sehemu nyingi dagaa wanapochezea.
Kwa hiyo kwa hapa tukiangalia sehemu gani ambapo dagaa wanachezea sana?
Mara nyingi wanachezea maeneo ya kwa babu, maeneo ya juu kabisa, kama unaenda Ukerewe kuna mawe yaliyoko katikati ya ziwa.
Ndo wapi?
Ndo dagaa wanachezea maeneo hayo.
Na samaki?
Samaki wamo, samaki wamo, sababu asilimia nyingi samaki watu tunawaleta na wenyewe kiasi kiasi fulani, lakini sisi pia hatutegi samaki, lakini wanakuja kwenye sangara, kwenye dagaa. Naam.
Sawa. Changamoto ambazo umewahi kukutana nazo tangia unaanza shughuli zako za uvuvi ni changamoto gani ambayo ukasema mbona kama vile nitakufa sasa humu kwenye maji?
Changamoto ninayokutana nayo siku zote, ziwa halieleweki. Asilimia nyingi unaweza kuona mchana ziwa linashinda vizuri, lakini usiku pepo ni nyingi kila aina.
Ukimaanisha kwamba?
Upepo unaopiga ziwani, mara upepo unakuja dalili ya mvua, mara upepo unakuja, yani asilimia nyingi mvuvi ana roho ngumu. Bila kuwa na roho ngumu huwezi ukapata samaki, sababu tunajua masika inakuja na vitisho. Kwa hiyo kinachosababisha ni kutokana na umaskini tulionao. Kwa hiyo tunavumilia zile pepo, tunavumilia pepo zinapiga zinaisha. Matokeo yake ziwa likitulia ndio tunatega wale samaki, sababu dagaa wanakufa kutokana na samaki ziwa lilivyolala.
Wewe ni mzaliwa wa hapa hapa?
Mimi ni mzaliwa wa Kigoma.
Wa Kigoma.
Naam.
Lakini makazi yako ndio yako hapa hapa Kabangaja.
Makazi yangu hapa hapa Kabangaja. Nina muda mrefu toka 95 mpaka dakika hii bado navua. Unaona? Kwa hiyo mpaka dakika hii niseme hapa Kabangaja ndio kama nyumbani sasa. Sababu na muda mrefu, miaka mingi niko hapa Kabangaja.
Sawa, tukio gani la ajabu lishawahi kukukuta ndani ya maji na hautokuja kulisahau?
Tukio niliwahi kuliona kwa kweli ni tukio la upepo uliowahi kunitoa ziwani pamoja na nanga yangu ikiwemo majini, liliwahi kunifikisha kidogo ligoweshe nchi kavu. Sababu sikio niliomba dua na dua zingine ambazo naomba dua Mungu asipokee, lakini nasema siku hiyo Mungu alipokea hiyo dua. Wavuvi wengi walipoteza maisha kwa hilo tukio. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, siku hiyo nilifika nyumbani salama. Hata kama tukio lilikuwepo la nguvu, wenzangu wakupoteza maisha, lakini mimi Mungu alinusurisha na wenzangu tukafika nyumbani salama.
Ulikaa muda gani bila kuingia kwenye maji baada ya hilo tukio?
Yani kwa kuwa labda njia ilikuwa ni ya kwangu, lakini sikumaliza hata miezi miwili. Yani baada ya siku mbili tatu nikarudi ziwani kutokana na maisha nilionayo duni.
Na ukarudi kule kule ama kuna ulibadilisha njia?
Nilirudi kule kule, lakini uzuri wa Mwenyezi Mungu hakurudisha tena ule upepo wa vile vile. Zilikuwa zikija pepo ndogo ndogo tu za kutusalimisha maisha na kutupa manusura kidogo tupate maslahi ya kula. Kwa hiyo ndio changamoto tulikuwa tunakutana nayo ziwani.
Umesema huko katika maeneo haya muda mrefu sana.
Na
Kuna taarifa kuhusiana na nyoka maeneo haya. Taarifa hizo ni kweli na ilikuwaje?
Ni kweli. Wakati mmoja tulipanda maji hayo niliyokuambia katikati ya ziwa, kama nakwenda na sio, yapo mawe kama mane matano. Wakati tunatega niliona nyoka, lakini wenzangu hawakuiona. Niliona peke yangu. Lakini katika kuwahusia wenzangu kuangalia kilichoko majini, nikaokopa, nikajua labda hilo labda ni jini, nikaliokopa. Lakini wakati wenzangu wameamka, ndio tunataka kupitisha mkokoro, lile nyoka hakuna lio. Wakati tunapandisha kokoro tunaongeza kwenye mtumbo, nyoka kila mtu akaliona. Lakini tukazamisha mtego kwamba nyoka irudi, tukainua nyoka bado imo. Ililazimika kokoro kulivua kwenye mtumbu na kuvuta ile nyoka mpaka nchi kavu. Kwa wastani, baada ya kuifikisha nchi kavu, wananchi niseme kama ni nusu ya Kabangaja nzima ilikuja kushuhudia hilo tukio.
Alikuwa ameshakufa?
Alikuwa bado mzima.
Sasa mlipata ujasiri gani wa kumvuta mpaka huku wakati ni mzima?
Tulihesabu mtego ulikuwa unaelea majini huku tukafunga kwa kuwa tuna mashine kubwa, kwa tunalazimisha kuvuta na kokoro hivyo hivyo. Lakini baada ya kufika nchi kavu, baada ya kuwaambia tajiri, akaambia ngoja yeye ashuhudie hilo tukio. Na kweli baada ya kufika nchi kavu, tulitoa mtego tukaanike nchi kavu na nyoka akiwemo. Yule nyoka baada ya kufika nchi kavu alikaa muda mrefu pale nchi kavu, alikuwa ameshachoka. Lakini baada ya kupumzika yule nyoka alikaa takriban kama masaa 5. Yule nyoka baada ya kutoka kwenye mtego alitaka kuelekea kwenye makambi. Wananchi wakazongazonga, yule nyoka alitoka pale akaelekea ziwani. Alipofika ufukweni mwa ziwa alikaa takriban kama nusu saa anashangaa, lakini baada ya kukaa kupumzika vizuri, yule nyoka alitoka pale akaelekea karudi ziwani.
Ziwa hili hili Maeneo haya tulokaa
ndani ya ziwa hili hili Victoria. hapa hapa Kabangaja kwetu nilipo mimi. Yule nyoka sababu kila na wazee, kila mtu, kila mzee alikuwa akifika pale kama ile tukio alikuwa hajawahi kuliona.
Alikuwa na ukubwa gani?
Nyoka mkubwa sana sana sana. Yaani mkubwa, siwezi kabisa labda sema labda robo tatu ya paja.
Ni muda gani tangia huyo nyoka amezama humu? Asije kuwa yuko karibu karibu hapa.
Huyo nyoka na muda mrefu kwa wasichana, na muda mrefu.
Miaka kama mingapi?
Takriban kama miaka 10. Ila wazee walioshuhudia walisema hajawahi kuona hilo nyoka. Wengi wao kana hisia labda ni ndio mambo ya ziwani haya. Labda kuna mambo tumeyaongelea ziwani, tumepitiliza mipaka, ndio nimejitokeza hili swala hili.
Hem, tuzungumzie hapa kwenye mipaka ya kuzungumzia mambo ziwani. Kuna wale wanasema ukiona kitu usiseme, sijui kuna maeneo ukienda mchanga usichukue, ama kama unasafiri na mtoto sijui mpake mchanga wa huko nchi kavu kabla mjaingia kwenye maji. Pengine unaweza ukatuambia kwa ufupi haya maswala ya mipaka ya kuzungumzia kwenye ziwa. Hatuwezi kuyazungumzia kwa sababu tuko ziwani, si ndio? Hayo maswala mengine asije akatugeukia, lakini kwa uchache vitu gani hutakiwi kuvizungumzia ukiwa ziwani?
Nashukuru sana. Unajua hicho kinaendana na kipindi. Miaka ya nyuma ziwa lilikuwa na maajabu mengi sana. Na wavuvi wengi wamepoteza maisha kwa ajili ya swala hilo. Unaona? Wengi wao mvuvi wanapenda kuongea maneno ambayo ziwani hutakiwi kuyaongelea. Asilimia wategaji mkitaka kuongea mada nzuri ili muweze kuafikiana nyinyi wote, muongelee habari za wakina mama. Kila mvuvi atachangia mada. Sasa hizo habari za kuongelea habari za kina mama ziwani ndio wengi wao walikuwa wanapoteza maisha. Ndio zilikuwa zinatokea zile dim light, vinatokea mambo ya maajabu. Unaona, kati yenu watu wane, yale maajabu yaliyotokea ziwani yawezekana pameona mtu huyu mmoja, wengine wasione. Na yule aliyeliona hilo tukio, asilimia nyingi alikuwa anapoteza maisha. Au kuna mambo mengine mnaweza kayaongea, msione maajabu hayo, mnaweza mkaona ziwani mko kwenye mtumbu, mnaweza mkaona Mwarabu amekaa kwenye mtumbu mkiongelea mambo hayo. Kuna siku moja kwenye mtumbu wa kaka yangu waliwahi kuongelea kina mama. Mtegaji mmoja, mvuvi mmoja akaona Mwarabu
wa kike wa kiume,
Mwarabu wa kike tena mrembo. Yule mtegaji akamwambia, jamani angalia ni hilo nani nini tena Mwarabu huyo hapo. Wakati anaongea Mwarabu huyo, jamaa alikuwa hapa kwenye mashine wakati ndio wanajiandaa kutega. Alitoka pale akaja huku kwenye mtumbwi asidondoke majini, alafu kugeuka nyuma akamwona yule Mwarabu amekaa pale alipokuwa amekaa. Tena Mwarabu msichana mmoja mzuri kweli, bado binti. Yaani dakika 5 ni nyingi. Yule mtegaji aliona yule Mwarabu kitambo kaanza kulia na kichwa. Baada ya kulia kichwa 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 kichwa, akambia mimi jamani siwezi kutega tena, nitafia majini.
Ikalazimika wavuvi kuacha uvuvi, kuchukua taa zao. Yule bwana kalala kwenye mtumbu, wakawasha mashine, mwenzake akawasha mashine, akaelekeza nchi kavu. Wanafika nchi kavu, yule mtegaji alishakuwa hoi. Wanafika nchi kavu tu, yule mtegaji wanamnyanyua, sio kutoka kwenye mtumbu, anampeleka pale hospitali Karume. Alilazwa muda takriban ya wiki. Unaona, kwa maajabu aliyotokea ziwani. Baada ya kupona, na yule mtegaji mpaka dakika hii hategi. Alikubali kufanya kazi za nchi kavu, bora afanye kazi ndogo, lakini ziwani hataki tena utegaji. Kwa hiyo ndio changamoto ndogo ndogo, ni nyingi tu changamoto zilizoko ziwani.
Tukiachilia mbali kuongelea wanawake, ni kitu gani kingine utakiwa kuzungumza ukiwa unatega?
Habari za kutega, yani tofauti ya wakina mama. Haitakiwi kuongea tu hapa, hata mambo ya ndani nao na kina mama ndani, mambo ya ndani ni mengi tu mambo, yani haitakiwi yaongele. Lakini kwa nyakati hizi unaongea, sababu nyakati hizi wanaongea sababu yale maruweruwe yalikuwa yakitokea ziwani temu hizi ni machache.
Kwa nini wewe kwa upande wako unahisi sasa hivi mambo yale hayatokei na zamani yalikuwa yanatokea pindi tu ambapo watu watavuka mipaka ya maongezi yao?
Wanasema wengi wao kwamba zamani miaka hii, miaka ile walikuwa wanaweka mitambiko. Sasa hivi mitambiko haipo, na baada ya kuleta injini boti, ile miungurumo ya injini boti inasababisha yale maruweruwe yalikuwa yakitokea yakimbie. Kwa hiyo wanasema kwamba wengi wao wanadai kwamba yale maruweruwe yalikuwa yanatokea kwa ni majini yaliyoko majini. Sababu majini humu mnapopaona hili ziwa lina mambo mengi. Ziwa lina mambo mengi. Unaweza kaliona hivi lakini maajabu yanayotendeka humu unaweza kayajua.
Kabisa.
Aha. Ndio matukio yaliyoko humu ndani ya ziwa Victoria. Si hapa hapa tu, ni sehemu nyingi. Unaona?
Siri ya mtungi aijuae kata. Bwana, tunamaliza hivi kwenye haya mazungumzo yetu mafupi, lakini pia tukiwa kwenye mtumbwi wa bwana huyu hapa Kabangaja, na imani utakuwa umeweza kujifunza vitu vingi sana. Mimi sikuwa najua kama kuna mipaka ya kuzungumzia, sikuwa najua kama zamani maajabu yalikuwa yanatokea, na imani pia nawe utakuwa umeweza kuelimika kwa haya maongezi machache ambayo umepata kuyasikia hapa. Naitwa Farida Saif, tukutane wakati mwingine. Fi amanillah.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.